Unyenyekevu ni kujishusha. Kujishusha. Sema kujishusha. Ndio maana tafsiri ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni kujishusha hata kama umekosewa. Wewe jishushe. Unyenyekevu ni kufanya hata kama umekosewa, wewe jishushe.
Jishusha. Umekosewa.
Wewe? Watu wengi wanapoteza vitu, wanapoteza vibali vyao, makusudi yao, kwa sababu hawako tayari kujishusha. Kujishusha. Na mbaya zaidi ni pale mtu amepambana, Mungu amemnyoshia mkono, amepata kidogo ahueni. Sema ahueni. Hela isikuongezee ujasiri, kiburi, bali uendelee kushuka. Upako usikuongezee kiburi. Kujulikana na watu kusikuongezee kiburi. Endelea kufanya kushuka. Na kanuni ya kuinuliwa ni kuendelea kujishusha. Ndio kanuni. Watu wengi wanashindwa kufikia kwenye makusudi ya uumbwaji kwa sababu kuna muda ambao unafika anaona kama mwingine anavyotafuta fedha, yeye ameshamzidi parefu, atanifikia. Ngoja nikwambie, katika historia ya dunia hii wako watu walikuwa na fedha walizarau watu, leo wako chini, hata kuwafikia imeshindikana. Ni kweli si kweli? Endelea kujishusha, endelea kunyenyekea. Unajua mnyenyekevu kuna muda mwingine anaonekana kama mpumbavu vile, si ndio? Yaani kama hajielewi, anajipendekeza, si ndio? Lakini Yesu alinyenyekea hata mauti ya msalaba. Haikumpasa asulubiwe, lakini alisulubiwa kwa sababu ya unyenyekevu na kutuokoa sisi. Lakini yeye hakutenda dhambi. Umeelewa vizuri? Hakutenda nini? Dhambi. Naomba niwakumbushe watu wa Mungu, kama mnataka mfike juu, mfike mbali, jifunzeni sana unyenyekevu. Nyenyekeeni Mungu sana sana. Pia nyenyekea kwa kiongozi wa kiroho anayekuongoza. Hela haziondoi nafasi ya Mungu na Baba. Kujulikana hakuondoi nafasi ya Mungu na Baba. Si mnaelewa vizuri? Mimi ni mikononi mwangu nimelea wengi. Gervasi, ili niendelee kuwa na upako huu, inapasa niendelee kumnyenyekea Mungu sana, lakini pia kumnyenyekea na baba yangu wa kiroho. Amen. Baba yangu wa kiroho sio baba yako, ila mimi ndio baba yako wa kiroho. Amen. Amen. Kwa hiyo unyenyekevu una sura nyingi sana. Kuna mtu anaweza kuwa mnyenyekevu ibadani kwa sababu hana hela. Ukamwona kila siku ana attend kwenye ibada, hana hela. Hana nini? Ndio maana anafika wapi? Akizipata. Ule unyenyekevu wa kutengeneza unaisha. Akizipata anasahau kama alikuwa anawahi kanisani kuja kufagia. Akizipata anasahau kama kuna siku aliwahi kanisani akapanga viti. Akizipata anaanza kutembea akidhani wengine wanakosea, hawajui kutafuta hela. Sikilizeni niwaambie, unyenyekevu ni funguo ya wewe kuzidi kupanda. Amen. Haleluya.
Kwa sababu afya imeleta shida. Afya ikikaa vizuri kanisani kwa ni kweli sio kweli? Eti sasa na mimi nianze kupata kibarua. Uko wapi? Ah, mimi hamna. Kazi ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu wawe wanyenyekevu. Sema unyenyekevu. Unyenyekevu ni kujishusha. Sio vile? Unajua kuna maisha ya kawaida. Mimi sitaki kutolea mifano hii, lakini wako watu hapa mjini hapa wana hela, lakini tunakunywa nao kahawa, si ni kweli? Tunakutana nao, tunasalimiana nao. Sasa mlokole apate vihela kidogo, hata salamu yake amen, amen, amen. Kitu gani wewe, usitusumbue. Sema amina, tunajua Bwana wewe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni niwaambie, hela zikikubadilishia tabia, vitu vikikubadilishia tabia, Mungu hatokaa kuamini. Nimesemaje?
Hela zikikubadilishia tabia, vitu vikikubadilishia tabia,
Hautokaa uaminike na Mungu. Kuwa mnyenyekevu. Kwa mfano, watu wanaweza kuja hapa kanisani, huduma ikawa kubwa. Ukubwa wa huduma haupaswi unibadilishie mimi tabia. Atakiwa niende kwa mnyenyekevu. Na nyie ambao hamhudumii wazazi wenu mnakosea. Oh, mama yangu mchawi, acha akuangie na kesho mpeleke sukari. Nimesemaje?
Acha kuangia na kesho mpelekee sukari.
Yaani anakuloga saizi, kesho sukari inapeleka. Kama mkiweza kuzichukua baraka, niwaambie nisiwaambie? Kama mkiweza kuzichukua baraka kwa baba yako wa kiroho na kwa wazazi, umefaulu. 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 Amuna baba anatembea kwa mguu, mimi napandaga bodaboda. Mimi sitaki bwana bodaboda, mimi natembea kwa mguu. Lakini huyu anayetembea kwa bodaboda ndio baba yako. Mbona mama nimemzidi elimu ya kusoma, mimi nimesoma mpaka darasa 7? Haiwezekani. Mbona mama mimi nimemzidi maisha? Wewe sikiliza, mzazi hazidiwi maisha. Kwa sababu vyote ulivyo navyo ni vya mzazi. Hapo ndo sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Mama zako wewe unyenyekevu kweli. Mtaani kwako unanata na vya nini vyote? Hivi sisi tunanielewa? Mtapoteza. Oho. Mwenzako oho. Wewe unauza mwenzako hauzi, unatamba. Utanielewa tu. Ah, wewe ukiuza siri yako na wewe. Ukiuza weka hela kwa mfuko, peleka benki. Hapo vipi? Jifunzeni unyenyekevu. Anayefika leo glory ni mtu mzito. Aliyefika miaka mingi, miaka 5 amejulikana ni mtu mzito. Wote wazito. Hapo vipi? Hapo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mnyenyekevu. Unapoongea na ndugu zako, jamaa zako, rafiki zako, watu wako wa karibu, ongea kwa unyenyekevu. Hata kama unawalisha, ongea kwa unyenyekevu. Si ndio? Mnakula tu hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Acha jeuri wewe. Nimesema kuna siku atakulisha hao unaosema wanakula. Nimesemaje? Au hujui kama maisha yanapinduka pinduka? Mnakula tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani mmeshakula maandazi 30. Sasa mimi nitakula, wenzenu tutakula nini? Shukuru Mungu anakula. Shukuru Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru na watu ambao wanakula. Jifunzeni sana unyenyekevu nyie. Mimi nawafundisha hapa kanisani, mtatoka huko mtakutana maisha yenu huko. Mtatoka huko mtaenda kwenye biashara zenu. Yaani umekaa kwenye biashara pale umetuna na jeuri kabisa unayo. Mtu akitaka kukujulisha, acha na mimi sasa hivi nina hela. Shilingi ngapi? Hata kama na milioni 500, lakini tunahitaji nyingine ingie. Eti jifunzeni sana unyenyekevu wanangu. Amen. Salimieni watu kwa adabu. Fanya Yaani nyie duniani huku kuna yaani mtu akikuzidi vihela kidogo tu anajua kama yeye ana akili nyingi kuliko wewe yani. Ni kweli kweli? Matumizi ya akili nayo tuyaangalie. Naomba niwaambie, Yesu alikuwa na vyeo vyote. Alikuwa na vyeo vyote unavyojua. Brigadier yeye, jenerali yeye, si nani yeye. Lakini angalia jinsi alivyokuwa mnyenyekevu. Alikuwa anajua siri zote za mbinguni, lakini alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa anafahamu mambo yote ya mbinguni. Alikuwa na mafunuo yote ya mbinguni. Alipokuja na Nathanaeli, akamwambia Nathanaeli, kabla hujafika hapa nalikuona. Alikuwa anaona kabla mtu hajafika. Lakini alikuwa very humble, mnyenyekevu kabisa. Amen. Gervasi nisipokuwa mnyenyekevu, sitamkosea Yesu. Siwachungi watu, siwalei watu, lazima niwalee ndani ya unyenyekevu. Amen. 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 Sasa kama baba yako mimi nikiwa mnyenyekevu, wewe unatakiwaje? Ndio maana mimi nakusikiliza miaka yote toka unakutana na Gervasi nakusikiliza. Kwa nini siku moja sikusikiliza? Yaani kwa nini siku moja ukija ofisini kwangu baba wewe toka nje, toka nimechoka kusikiliza? Kwa nini? Hivi ujiulize. Kwa nini napokea simu yako? Kwa nini napiga simu yako? Na baba mwanangu unasemaje? Kuna shida gani? Vipi? Uendeleaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kidogo tu yani umeweza wewe. Unyenyekevu. Umesha kutembea na 200,000 mfukoni, huwa tembea na 50,000, basi ukitembea unaweza kukumba kumba wote, tutanifanyaje na 400,000 hapa? Jamani, lakini nao na jamani, tujifunze kuwa wanyenyekevu. Mnyenyekevu inuliwa, inuliwe. Mnyenyekevu inuliwa. Wewe mshukuru Mungu, unasema Mungu ninakushukuru kwa sehemu ulionipa, nimekuelewa, naomba nizidi kukuelewa na nizidi kushuka mbele zako e Mungu. Amen. Ukikosea hapo, Mungu atakupa ugali tu. Unasema kuna siku moja nilikutana na mchungaji mmoja, yani anahubiri iziifu kama hii dunia yote ni ya kwake. Yaani kana kwamba hii dunia yote hapana. Mwenzako kumwambia kwa hapana. Umepewa tu kipande hicho kidogo. Mwenye dunia ni Mungu. Mimi nitawasikiliza siku zote za maisha yangu, kwa sababu kazi yangu ni kukusikiliza na kukuhudumia na kukufundisha. Lakini naomba nikwambie, kadiri Mungu anavyozidi kukuinua, na nimeshakwambiaga humu ndani, unatakiwa uzidi kuwa mnyenyekevu sana. Kwa sababu unyenyekevu ndio ngazi isiyoshuka. Unyenyekevu ndio daraja ambalo haliharibiki. Unyenyekevu ndio funguo ya kukufikisha mbali. Amen. Hapo vipi? Yaani usimwabudu Mungu iziifu wewe na Mungu mko sawa. Wewe Mungu yuko viwango vingine. Yaani hata kwenda kupiga makofi, inua mikono. Unajiona kama wewe yani wewe ndio master kwenu na Mungu una mlimoti. We. Pakuanguka anguka, pakulia lia mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Mwenzako unaelewa? Mwangalie usoni mwenzako, unaelewa? Yaani huko ndani unamwabudu Mungu kule iziifu kama unamuendesha, alafu unamwabudu Mungu, alafu kuna mahali umeweka milioni hivi unaiangalia. Na kuabudu hiyo na kuabudu itakuwa mbaya. Sema itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya kabisa. Jamani, unyenyekevu, jishushe. Mimi nipungue, wewe uongezeke, Yesu uonge sana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Jamani, katika hii dunia Mtu anaweza kuwa anaishi yuko nje ya glory, akipata matatizo anasema mimi ni mwana glory, tutamkaunti, tutamwambia ni kweli. Hapo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 7. Isaya, jamani, unyenyekevu. 53 mstari wake wa 7. Biblia inasema hivi, alionewa lakini alinyenyekea. Yaani kwenye haki yako, kwenye haki kizazi cha leo bwana, maandiko kidogo imeweka mbali kidogo. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Unaweza kumuuliza mwenzako, mume wako amekukwaza au ndugu yako amekukwaza? Muulize, mwambie akujibu nuni. Maelezo paa kwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Yaani nikwambia asubuhi ya leo nimekutana na kitu cha ajabu nini? Yaani wewe sikiliza, ukiwa ni mtu wa kujieleza, eleza, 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 unaweza kukosa. Nenda kajieleze mahali husika ili usaidiwe. Kuna watu wakipata changamoto wanataka iwe changamoto, iwe changamoto ya wote. Hakuna changamoto za wote. Kuna changamoto ya mtu. Kama umeachwa, umeachwa wewe, mwingine hajaachwa. Ni kweli kweli? Yaani wakati unaachwa kuna watu wanafunga ndoa. Hapo vipi? Kuna watu wanafanya nini? Kwa hiyo sidhani hiyo changamoto ya ndoa ndio watu wasiolewe. Utachelewa. Wakati wewe biashara haiendi, kuna watu wanafungua biashara nyingine. Ni kweli kweli? Kwa kila kitu unachokifunga kuna wengine wanafungua. Kwa endelea kuwa mnyenyekevu. Alinyenyekea lakini alionewa, lakini alinyenyekea. Yaani alionewa lakini basi. Mwenzako na stamina. Yaani unaonewa alafu unasema twende tu. Ndio ile Yesu anasema akupigia shavu hili, mgeuzie na hili. Sasa inategemea itakupeleka chini au utalimutu. Maana yake ni Mungu alikuwa anatufundisha tuwe na maisha ya kuachilia, tuwe na mioyo ya kuachilia, tuwe na moyo wa kuachilia. Hapo vipi? Nyenyekeni kabisa. Unyenyekevu ni kitu cha msingi. Some kitabu cha Luka 14:11. Tuangalie Yesu hapo alikuwa ni unabii. Sasa ni kweli alifanya hivyo? 14:11 inasema hivi, kwa maana kila aliyejikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliaye atakwezwa. Kila aliye, unajua mtu ambaye si mnyenyekevu ni mtu wa kujiinua. Anafanya biashara hajapata faida, akija kukuambia hapa, unaweza kusema ndio biashara ufanye. Ni kweli kweli? Yaani anakuambia Mama Josephat, wewe acha bwana, maembe analipa. Maembe sijawahi kuona biashara kama hiyo. Twende kazi bwana. Kumbe maembe ametupa yote.
Oh, usipashasikia inalipa. Kesho nampigia simu. Mama Joseph, naomba 200,000 hapa niongezee. Mwenzako muongo anasahau. Mwenzako anashindwa kuelezea. Anatengeneza uongo mwingine, nilikutana na mwizi. Acha wezi wachomwe. Kashabadilisha maneno. Si ameshakwambia maembe analipa. Nileta maembe ya 500,000 nimepata milioni 2. Hiyo biashara hiyo jamani. Wewe ingi. Ajikwezae atashushwa.